Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu MCL Digital tarehe 8 Januari ya 2019 tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Rais wa Tanzania John Magufuli amefanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri na nafasi za makatibu wakuu wa wizara mbalimbali ikiwemo ofisi ya Rais TAMISEMI sanjari na kuteua katibu tawala mpya. Mabadiliko hayo yametangazwa leo Ikulu Dar es Salaam na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitoa maagizo kuwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC, kihamishwe kutoka Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na kihamishiwe kwenda Ofisi ya Waziri Mkuu ili kuongeza msukumo katika masuala ya uwekezaji hapa nchini. Katika kuzidi kulipa uzito suala hili la uwekezaji, Mheshimiwa Rais ameamua kufanya uteuzi wa waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu ambaye majukumu yake ya siku hadi siku yatakuwa ni kusimamia masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo kutokana na uamuzi huu, Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri kwa kumteua Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye alikuwa waziri wa madini kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya uwekezaji. Mheshimiwa Rais pia amemteua Mheshimiwa Dr. Doto Biseko ambaye alikuwa naibu waziri wa Wizara ya Madini kuwa waziri kamili wa wizara hiyo ya madini.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kabla ya Februari mwaka huu ofisi yake itaruhusu rasmi wafanyabiashara kufanya shughuli zao saa 24 wakiwemo wamiliki wa baa. Makonda amesema hayo leo Februari 8 wakati akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake kuhusu idadi kubwa ya wanafunzi waliofaulu huku kukiwa na upungufu wa vyumba vya madarasa.
Si kwa ajili ya baa tu. Tuna mpango wa kuhakikisha Dar es Salaam inafanya kazi masaa 24. Rais ameshatoa maelekezo ya kwamba Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, na hatuwezi kuwa jiji la kibiashara kama watu wanaenda kulala. Mpango wa serikali ya mkoa, mimi na rasi wangu na timu yetu, ni kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa ni ya usiku na mchana. Si muda mrefu tutakutana na wafanyabiashara wote wenye maduka, wenye shopping mall na wenye baa, ambapo tutakubaliana kwa pamoja, na nina uhakika hautazidi mwezi wa pili tutakuwa na tamko rasmi la kuhakikisha Dar es Salaam ni usiku na mchana. Nenda Kariakoo saa 4, saa 5, saa 6, kafanya manunuzi yako, nenda zako airport, safiri. Tumeongea ongea sana mipango, nafikiri umefika wakati wa kuamua.
Na katika michezo na burudani tuhitimishe na hii kutoka Simba. Kocha wa Simba Patrick Aussems amethibitisha kuwa beki Erasto Nyoni ni majeruhi na atarejea uwanjani Februari mwaka huu. Tupate taarifa zaidi na David Moses.
Kocha wa Simba Patrick Aussems amethibitisha kuwa beki Erasto Nyoni ni majeruhi na atarejea uwanjani Februari. Nyoni aliumia mguu baada ya beki wa KMKM Hafidhi Mohamed kumgonga goti. Viongozi wa Simba walilazimika kumpeleka hospitali mchezaji wao kwa ajili ya matibabu zaidi. Nyoni aliumia dakika 41 baada ya kugongana, hivyo kocha Patrick Aussems akalazimika kumwingiza kiungo Saidi Ndemla. Mchezo huo wa Simba wa Januari 6 mwaka 2018 uliisha kwa wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Ofisa habari wa Simba, ikumbukwe tu siku ya Januari 7 mwaka 2018 kupitia mitandao ya kijamii alikanusha na kusema mchezaji huyo sio majeruhi, lakini Patrick Aussems yeye amethibitisha kuwa beki Erasto Nyoni ni majeruhi na atarejea uwanjani Februari.
Any report from injury of Nyoni?
Yes, so Erasto made a MRI yesterday. He has a problem in his meniscus, so he will be out at least for 5 weeks. So he will not be available for our last or our next games. And if he can be back mid-February or around 20 February, I will be satisfied.
Asante David Moses, na kufikia hapo ni mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye magazeti yetu matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti za magazeti haya na mitandao ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa za kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.